الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu, ni furaha iliyoje kwa mara nyingine tena kukutana katika jilsa tukufu kama hii, tena ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waumini, kawaida mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hajaacha kukumbusha, kuamsha, kuuzindua na kuhamasisha umma kila kwenye fursa, hasa fursa hii ikiwa inahusika zaidi na maisha yao ya baadaye, basi inakuwa ni hamasa yake inakuwa ni ya pekee. Namna ya lugha anayotumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna anavyoulea umma katika fursa hiyo ni tofauti kabisa. Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu warda, ambaye yeye alikuwa chini ya ulezi wake na katika maswahaba walipokea hadithi kwa wingi, basi yeye akiwa miongoni mwa hao. Mama yake alimtoa wakfu aende akajifunze dini kwa Mtume salama na amtumikie yeye. Anas huyu ndo anaripoti haya yafuatayo, hadithi ambayo iko ndani ya Sahihi Nasai, Ibn Majah na Albani. Hadithi hii anasema sahihi na kaipa daraja ya hasan, ni kitabu cha Targhib wa Tarhib, juzu ya kwanza ukurasa 818. Anasema Anas, anatoa taarifa juu ya Mtume salama. Anas anasema dakhala Ramadan, mwezi wa Ramadhani uliingia. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, mjumbe wa Allah akasema baada ya mwezi kuingia, akihutubia maswahaba waumini, inna hadha ash-shahra qad hadarakum. Kawaida ya Waarabu lugha yao haingizi kitu msisitizo au taukidi, ila kuna jambo. Katika hali ya kawaida hapa haingizi taukidi. Kwa hiyo hapa amesema inna hadha shahra, hakika mwezi huu. Likosema hadha shahra, lakini inna hadha shahra, hakika mwezi huu, yani mwezi wa Ramadhani. Hapo wanataka msalama watu wa pay attention, wa makini, wasikilize nafasi yao katika mwezi huu, kuna nini kwao. Akaja na lugha nyingine, qad hadarakum, mwezi huu umeshakuhudhurieni. Qad hadarakum, mwezi huu tayari ushakujieni nyie, mnaishi ndani ya mwezi huu. Fihi wa fihi lailatun khairun min alfi shahr, ndani yake katika usiku huo, katika mwezi huo kuna usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000.
Man hurrimaha faqad hurima alkhaira kullah, atakayenyimwa usiku huo basi yeye amenyimwa kheri zote. Lugha alianza kuizungumza mwanzo, ni wazi kwamba kuna watu huwa wanaona mwanzo mwanzo wakaona bora waache wafanye wanavyoona wao, hivyo hivyo simple simple tu, manake mtu anajiacha hivyo hivyo anajiregeza, lakini mwisho ndo anaonekana anafanya juhudi. Sasa yule aliyeanza kwa hima madhubuti, khudhu ma atainakum biquwa, nafasi ile alitumia vizuri tangu mwanzo, bali kabla ya hapo amekuwa na matayarisho ya kutosha, lakini mwezi ulipoingia juhudi kaionyesha kuanzia mwanzo. Huyu ndiye ambaye anayestahiki na atapata usiku huo, kilele chake ataonyeshwa siku ya mwisho. Jamani, mtu yote hapati mwisho mwema ila mwanzo kauanza vizuri. Biashara jioni mahesabu, yani biashara asubuhi mahesabu jioni. Ina maana kama wewe ukuhangaika tangu mapema ukategemea ifike jioni ndio upate faida, itakuwa ni tatizo. Kwa hiyo tunahamasishwa kwamba tusifanye upuuzi tangu nafasi hii, fursa hii kuipata mpaka kumalizika kwake. Onesha juhudi, basi wewe hutokosa kupata kheri hiyo. Ni bora kuliko miezi 1000, kwa maana ya kwamba mtu akidiriki na kufanikiwa, ni wazi kwamba ambaye hajaupata usiku huu aishi duniani miaka 83 na ziada, hali ya kuwa anafanya kheri tu asifanye shari, ndipo anapoweza kumpata au kuwa sawa na mtu aina hii, kitu ambacho kwa mwanadamu ni muhali. Fursa ni hii Waislamu tumeipata mimi na wewe, tumedirikiwa tena na Ramadhani kwa mara nyingine katika mwaka huu tuliokuwa nao. Anasema Mtume, wala yuhramu khairaha illa mahrum, hanyimwi kheri zake ila yule ambaye mwenyewe ametaka kunyimwa kheri hizi, kwa sababu mwezi huu futihat abwabul janna wa ghulliqat abwabun niran, milango ya pepo iko wazi, tena iko wazi, hakuna labda imefunguliwa nusu nusu, robo robo, iko wazi. Lakini pia milango ya moto yote imefungwa, hakuna mwanya hata mdogo. Manake kheri ndo wakati wake, nafasi yake ndo hii. Mambo yote ya mtu fanya kheri yako wazi na uzito wote umefungwa katika mwezi huu. Ukimwona mwanadamu katika mwezi kama huu anafanya maasi, huyo ni mwalimu wa Ibilisi. Ibilisi kamzidi. Katika riwaya nyingine anasema, ya baghi alkhair, ewe ambaye watafuta kheri, ni mpenda kheri, mchuma kheri, basi muda huu ndio muda wako. Aqbil, haraka sana, harakia kuikabili kheri hii. Wa ya baghi ya shari aqsir, na wewe unayefanya shari basi acha na shari, acha na fanya shari. Walillahi taqa'u minan nari wa dhalika kullu lailatin, na Allah tabaraka wa taala yeye ndiye ambaye anawaacha huru watu na moto, na hilo bwana ni kila usiku, sio kumi la mwisho. Kwamba kuna wale wanasema kwamba kumi la mwanzo ni kumi la rehma, la pili maghfira, la tatu ni itiku minan nari. La, itiku minan nari ni kila usiku, na hasa wewe unapoishi katika masiku haya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni nafasi pekee mimi na wewe Muislamu kuitumia vyema Ramadhani hii ambayo wewe umepata. Wengi walitaraji hawakuipata, wewe umeipata fursa hii, usicheze na fursa hii. Na mara nyingi neema inapotokezea ukaichezea, adhabu yake inakuwa ni kubwa sana. Ndio maana Mtume akasema, akaitikia dua ambayo Jibril kaiomba, raghima anfu abdin dakhala Ramadan falam yughfar la, amekula hasara kubwa sana, tena ameondoka katika rehema ya Allah yule ambaye kaidiriki Ramadhani alafu Ramadhani inaondoka akawa miongoni mwa watu ambao hawajasamehewa. Huyu amekula hasara kubwa sana. Waislamu, kama ilivyokuwa katika darasa yetu iliyopita mwezi kama huu mwaka uliopita 1443, leo tuna 1444. Kwa hiyo tutaendeleza katika mwezi huu kusimuliana matukio kwa faida kubwa ambayo nitarajia kwenu, na darasa yetu ya Jumatatu hii ya kila siku katika mwezi wa Ramadhani tunaanza na kumsimulia Nabii Daudi na Nabii Suleiman, tukitazama Qur'ani pamoja Na hadithi sahihi za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maudhui hii ni muhimu sana Muislamu, ni muhimu sana. Tunahitaji tiba ya umma katika zama tulizokuwa nazo. Allah anatuambia laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, laqad kana fi qasasihim ibra liulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahma liqaumin yu'minun. Imekuwa simulizi zao wema mitume waliotangulia, habari zao, visa vyao ni mazingatio makubwa sana kwa watu wenye uoni, kwa watu wenye akili. Na sisi Waislamu ni watu wenye akili. Haikuwa ni mazungumzo yaliyozushwa basi, la, lakini huu ni uthibitisho wa kutosha kuonesha kwamba wewe Muhammad sama ni mtume wa Allah kama walivyokuwa wenzio waliotangulia, lakini pia ni mwongozo, pia ni upambanuzi wa kila jambo katika maisha ya wanadamu, lakini ni mwongozo na ni rehma. Mwongozo mimi vipi niweze kwenda, lakini ni rahma, ni tiba au kinga. Ambaye hajaathirika asiathirike, ambaye ameathiriwa basi tayari tiba ataipata. Lakini kwa nani? Liqaumi yu'minun, kwa watu wenye kuamini. Nabii Daudi, Nabii Sulemani ni miongoni mwa mitume 25 waliotajwa ndani ya Qur'ani tukufu, alayhim assalatu wassalam. Na mitume hawa ni mitume ambao wanaochipuka kutoka katika ukoo wa Bani Israili. Katika Qur'ani habari ambazo zimetajwa kwa wingi sana, takribani kila unapoikamata sura hukosi japo kidogo imo, basi ni habari za Bani Israili. Utajiuliza ni kwa nini walikuwa wana utukufu mkubwa sana, wabora sana, mpaka wametajwa sana? La, sababu kubwa ya kutajwa sana hawa ni kukithiri kwa uasi wao, ni kukithiri kwa ukorofi mkubwa uliotamaliki kwao. Na leo dunia unayoiona hii, fujo lote la dunia, basi chimbuko ni Mayahudi ambao wanatokana na ukoo wa Bani Israeli. Yaani wamejigawa hawa. Kuna watu kazi yao ni kutengeneza uharibifu tu katika dunia, kuwafanya watu waepuke na rehema ya Allah, wapate laana. Leo tusishangae kuona jamii inahamasishwa kwenda kwenye jambo ambalo ni baya kupita kiasi. Yaani wewe acha kama dini yako hujui, huna dini wewe, lakini mazingira ya kibinadamu tu haielekei, haiwezekani. Lakini ndiyo jambo ambalo linapigiwa debe, linahamasishwa liwepo katika maisha ya wanadamu. Na ni chama maalum hichi. Sisi tumelala usingizi, lakini watu wapo na wanatengeneza mambo. LGBT, wanawake kuishi kimapenzi wao kwa wao, lakini pia wanaume kuishi kimapenzi wao kwa wao, lakini pia nafasi ya mwanamume kujigeuza kuwa mwanamke na mwanamke kujigeuza kuwa mwanamume. Hayo ndio mazingira ambayo yanalinganiwa duniani yawepo, na mwanamume kwenda na sehemu zote mbili, yani yeye mwenyewe anageuzwa kuwa ni mke na yeye mwenyewe tena anakwenda kwa mwanamke au kwa mwanamume. Kadhalika mwanamke naye anaishi katika mazingira kama hayo. Hichi ni chama maalum ambacho kipo na kinafanya kazi, na duniani sasa hivi inalazimishwa kuingia huko. Si jambo labda la bahati mbaya, ni watu wamepanga na wanakwenda hivyo. Ndio maana baadhi ya watu ndani ya Tanzania wanasapoti na wengine wakiwa ni Waislamu bila kujielewa. Kwa ajili hiyo tumeamua twende tutirike na maudhui hii ndani ya Qur'ani, kisa kuhusiana na Nabii Daudi na Nabii Suleiman. Ndani ya Qur'ani Allah tabaraka wa taala amewataja mitume takriban wote 25 hawa. Wako ambao Allah ametaja majina tu basi ikawa kashamaliza kesi, hakuendelea. Kuna wengine wametajwa na ufafanuzi wao, wengine kidogo, wengine zaidi. Katika waliotajwa na ufafanuzi mkubwa sana, basi miongoni mwao ni Nabii Daudi na Nabii Suleiman. Tunaanza Nabii Daudi na Nabii Suleimani. Kwanza Allah tabaraka wa taala ameanza kuwataja kwa pamoja, kwa sababu hao wote ni mitume, lakini pia ni baba na mtoto. Nabii Daudi ndo baba, Nabii Suleimani ndo mtoto. Lakini kuna wakati anawataja pamoja wote na kuna wakati anataja mmoja mmoja. Tukianza na ushahidi kwa kuwataja wawili kwa pamoja, Allah anasema katika sura ya 27 aya nambari 15, walaqad ataina Dauda wa Suleimana ilma, tumewapa Daudi na Nabii Suleimani, tumewapa elimu. Aya zimeendelea. Ina maana hao wote Allah aliwaruzuku maarifa ya kutosha, walikuwa ni wajuzi wazuri sana. Katika sura hiyo hiyo aya nambari 16, ukiacha aya hiyo, Allah anasema wawaritha Suleimanu Dauda, na Nabii Suleimani akaja kumrithi Nabii Daudi nafasi aliyokuwa naye huyu Daudi alayhi salatu wasalam, ikajarithiwa na Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam. Vipi alirithi? Kitu gani alirithi kwa Nabii Daudi? Tutaona insha Allah taala. Aya zikaendelea. Katika aya nyingine Allah anasema wa Daudi wa Suleiman, Nabii Daudi na Nabii Suleiman, idh yahkumani fil harthi, hawa watu viumbe wawili walipokuwa wakitoa hukumu kuhusiana na konde fulani, wakitoa hukumu kwenye konde fulani ambalo idh nafashat fihi ghanamul qaumi, konde hilo lilivamiwa tena wakati wa usiku na kondoo watu fulani, mbuzi wa aina wa watu fulani walivamia hilo konde wakati wa usiku, wao wakiwa ndo na hukumu kesi hiyo. Tutaingia kwa undani katika aya hii tutakapoendelea mbele, lakini ninahitaji kwanza kuonesha mazingira ambayo Allah ametuonesha, afujiulize kwa nini au kuna hikima gani. Ukiacha hapo sasa, Allah anataja mmoja mmoja kwa nafasi yake na mazingira yake. Ameanza kusema katika Qur'ani Suratu Sad, wadhkur abdana Daud wasbir ala ma yaquluna. Imeanza hivyo aya, subiri wewe Muhammad kwa wanayozungumza, lakini wadhkuru abdana Daud, mkumbuke mja wetu Daudi, mkumbuke mja wetu Nabii Daudi alayhi salatu wasalam. Dhal aidi, huyu alikuwa ni mwenye nguvu sana, alikuwa na nguvu sana. Innahu awwab, Nabii Daudi alikuwa ni mwingi sana wa kurejea kwa Mola wake. Ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum baina nas bil haqq wala tushtut watabi laha fayudillaka an sabilillah. Aya zikaendelea, ewe Daudi, sisi tumekufanya wewe ni kiongozi katika jamii, hukumu baina ya watu kwa uadilifu. Na hii ilikuja vipi? Alitainiwa Nabii Daudi alayhi salatu wasalam, kaja kiumbe, walikuwa ni malaika lakini mmoja kwa sura ya kibinadamu, Akaambia inna hadha akhi lau tiswa tisuna naja walia najatun wahida faqala akfiniya wa azzani fil khitab. Huyu ndugu yangu ana kondoo 99, mimi na kondoo mmoja, lakini bado anataka huyu mmoja nimpe yeye. Na ukimtazama anaonekana kuwa na maneno mazuri, ananishinda, inabidi nimpe. Vipi hili swala? Nabii Daudi haraka akajibu, laqad dhalamaka bisuali najatika ila niaji, amekudhulumu bwana kumuomba kondoo wako mmoja kwenda kwenye kondoo wake wengi. Hili sio sahihi. Wa inna kathiran min al-khulata'i labghi ba'dhum ala ba'd, na wengi washirika mara nyingi wao kwa wao hudhulumiana. Tatizo ambalo limeonekana hapa ni kwamba Nabii Daudi alayhi salatu wasalam alichukua kesi upande mmoja akaitolea maamuzi, hakusikiliza upande wa pili. Sasa alipotanabahi Nabii Daudi kwamba huu ni mtihani, ametainiwa na hapa ameshafeli, hapa Nabii Daudi fakharra rakian wa anaba. Nabii Daudi akarejea kwa Mola wake, akarudi akaporomoka kunyenyekea kwa Mola wake. Kwa hiyo hapa ametaja Daudi kama yeye peke yake, na kuna aya zimekuja zimetaja Suleimani kama yeye, jina lake moja kwenye peke yake pasina kumchanganyisha na babake. Anasema Allah tabaraka wa taala, Sura Swadi aya nambari 34, walaqad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyihi jasadan thumma anaba, kwa hakika tulimtahini, tulimpa mtihani Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam, tukaweka kwenye kiti chake cha ufalme mwili mwingine, kumvunja ile kasi ya ghururi, ya kibri, asije akajiona kwa nafasi alikuwa nayo akaleta kibri. Waislamu tumekamata hili katika zama za leo. Wallahi, kinachosikitisha kwa umma wa Kiislamu, elimu inaongezeka kwa watu, lakini ndo kwanza umma unamegeka, umma unatawaliwa na ukafiri na watu wapo. Nini tatizo? Elimu inaongezeka, wasomi wanaongezeka, watu wanajua jua mambo tofauti na hapo nyuma, lakini kujua kwao sio tija ya umma kufanikiwa. Kujua kwao imekuwa sababu ya umma kuharibikiwa zaidi, si kukaa sawa umma. Kwa hiyo Nabii Suleimani hapa alitainiwa na Mola, akaletwa kiumbe shetani, lakini amekaa katika sura ya binadamu, akakaa kwenye kiti chake cha ufalme, akawa anafanya mambo ambayo anafanya Nabii Suleiman. Sasa Suleiman akaona hii tena vipi tena? Siliambiwa mimi hapati mtu mwingine, mimi nilikuwa nimeomba hapati mwingine mfalme zaidi ya mimi. Leo kunaona vinakuwaje? Ni mtihani ambao Allah ataka kumfanya Nabii Suleimani akae zaidi kwa smart, na hili ni funzo kwetu sisi. Lakini thumma anaba, kisha akarejea kakaa sawa. Katajwa Nabii Suleimani yeye kama yeye. Tunaanza na kumzungumza moja kwa moja Mtume Nabii Daudi alayhi salatu wasalam, kabla ya kuja kumgusa Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam. Nabii Daudi tunampata wapi? Turejee katika Suratul Baqara aya nambari 251. Tumesema kwamba Nabii Daudi na Nabii Sulemani wote hawa wanatokana na ukoo wa Bani Israil. Israil ni nani? Ni Yaqub alayhi salatu wassalam. Yaqub ndiyo jina lake, jingine inaitwa Israil. Israil, il katika lugha ya Kiebrania ni Mungu. Isra mtumwa, mtumishi wa Mungu, akiita hivyo Abdullah katika lugha ya Kiarabu. Kiebrania Israil. Kwa hiyo Isra mtumwa, Abdu, il ndo Mungu. Kwa hiyo Abdullah ni mtumwa wa Mungu, mtumishi wa Mungu, akiitwa Yakobo, jina lingine akiitwa Israil. Kwa hiyo Nabii Daudi anachimbuka katika ukoo wa Bani Israil. Illa ma harrama Israilu ala nafsi, chakula kwa Bani Israeli ilikuwa ni halali, vyakula vyote ilikuwa ni halali, ila kile ambacho yeye huyo Israeli ameharamisha kwa nafsi yake, ambaye ni Nabii Yakub alayhi, Nabii Yakub ambaye Nabii Yakub alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo Daudi yeye vyovyote atakavyomueleza, basi anachipuka kwa ukoo wa Nabii. Sasa Nabii Daudi, Nabii Yakubu alizaa watoto. Watoto hawa takribani aliwaacha duniani watoto 12 plus Yusuf na Binyamin ambao walikuwa mama mwingine. Hawa wengine walikuwa mama mwingine, lakini baba mmoja ambaye ni Nabii Yakubu aliwaacha hawa watoto duniani. Sasa katika watoto hawa kizazi chake kilikuwa kina, katika kugawa upande, kuna watu wao walikuwa wanatoa utume tu na kuna wengine ni wafalme. Yani Mungu alivyoweka katika kizazi hichi, kuna wengine walikuwa ni mitume, wengine wanakuwa ni wafalme. Yani ufalme mbali na utume mbali, wanachukua katika mazingira kama hayo. Sasa Nabii Daudi yeye akashipuka katika Bani Israeli katika mazingira ambayo hayakutegemewa, akapata nafasi zote hizo mbili. Kabla ya kuipata aya hiyo nambari 251, ukirejea nyuma, Allah anasema alam tara ila almala'i min bani Israil min ba'di Musa idh qalu linabiyyin lahum ba'ath lana malikan nuqatil fi sabilillahi qala hal asaytum in kutiba alaykumul qitalu alla tuqatilu. Walisema, je, huoni kwa wale ila almalai wakuu katika Bani Israil baada ya Nabii Musa walipomwambia mtume wao bwana katika Samuel, ib'ath lana malikan, tuletee sisi mfalme, nuqatil fi sabilillahi, ili tupambane katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Likuwa eneo la Palestine karibia na Baiti Maqdis limevamiwa na jamaa na Amalika. Kwa hiyo watu wamepigwa sana mpaka wamekuwa watawala pale juu. Sasa wamdoleshikilia na mazingira magumu yapo katika maeneo hayo. Kwa hiyo sasa hao wanamwambia mtume wao, tuletee sisi mfalme tupigane katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Yule mtume wao akasema, qala hal asaitum in kutiba alaykum alqitalu alla tuqatil, je, inaelekea kwenu ikiwa kweli mtaandikiwa, mtalazimishwa kupigana, kutopigana? Inaelekea kwamba nyinyi mkiamrishwa kupigana hamtoweza kupigana. Qalu wama lana alla nuqatila fi sabilillah, wakasema kwa nini sisi tusipigane katika njia ya Allah? Kwa nini? Kwa nini tusipigane katika njia ya Allah tabaraka wa taala? Waqad ukhrijna min diyarina, tumetolewa majumbani mwetu. Maana watu wamepigwa mpaka watu wametolewa majumbani mwao, wanaishi mafichoni, wamekimbia maeneo yao. Wa abnaina, pia sisi na wanetu tumetolewa majumbani mwetu, kwani tusipigane? Falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw ila qalilan minhum, walipoandikiwa sala sasa kwamba haya mapigano ni hayo, mpiganeni. Wengi wakakengeuka, wachache ndio waliobakia wakathibiti. Wallahu alimun bidhalimina, Allah tabaraka wa taala anajua sana madhalimu, anajua vizuri sana. Mmoja katika tatizo la Bani Israeli ni hili, hawana uthubutu, hawana uthubutu, vurugu nyingi sana. Waqala lahum nabiyum, akasema kwambia wao mtume wao, inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika, sasa Allah tabaraka wa taala amekuleteni mfalme kwenu nyinyi limpambane, anaitwa Talut. Katika watoto Nabii Yakub, watoto wawili, Lawi alikuwa yeye kizazi chake chote kilichofuata baada yake yeye kinazaa mitume, mitume kutoka kwake. Na Yahodha alikuwa yeye anazaa wafalme. Kwa hiyo huyu Talut anatoka na upande wa Yahodha. Amekuleteni Talut ambaye yeye atakuwa ndo mfalme kwa ajili ya mapambano. Qalu, wakasema wale Bani Israil, qalu, wakasema Bani Israil, anna yakunu lahu almulk alaina wa nahnu ahaq bilmulk minhu wa lam yuta sa'ata min almali. Vipi yeye awe mfalme? Hatutaki sisi bwana mfalme bwana. Vipi yeye awe mfalme hali ya kuwa sisi ndio tunaostahiki zaidi kwa nafasi ya ufalme, sio yeye. Afwan, huyo hakutokea katika ukoo wa Yahodha. Yahodha ndio alikuwa anapata ufalme, yeye hakutokea ukoo wa Yahodha, katokea ukoo mwingine. Kwa hiyo wao wakakataa kwa sababu si ukoo wao kuwa mfalme kutoka kwao. Vipi yeye awe mfalme na sisi tunastahiki kwa ufalme kuliko yeye? Ukwetu sisi kwa ufalme bwana, yeye siye. Kwa nini awe mfalme? Wala yuta sa'ata min almali, na yeye ukimtazama hana uwezo, hajapewa mali, ni mtu maskini. Qala, akasema mtume wao Samuel, inna Allaha astafahu alaykum wazadahu bastatan fil ilmi wal jismi. Jamani, Allah tabaraka wa taala ndiye aliyemteua kwa ajili yenu nyinyi, si mimi. Allah ndiye aliyemteua, amekuleteni nyinyi, mmetaka aje mfalme, mpambane. Kwa hiyo mmeletewa mfalme ambaye kweli ana qualification zote za kuwa kiongozi akakuongozeni. Kwa hiyo Allah ndo amemteua, Allah anajua zaidi kwa nyinyi. Wazadahu bastatan fil ilmi wal jismi, miongoni mwa sifa za kiongozi, na amempa ziada ya nguvu katika mwili na amempa nguvu na uwezo mkubwa wa kimaarifa. Ana elimu kubwa alafu ana nguvu. Huyo ndiye ambaye amemteua Mola mtukufu aje kuongozeni nyinyi. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha, na Allah ndiye ambaye anayempa ufalme anayemtaka. Kwa hivyo nyinyi kubalini na maamuzi ya Allah, nyinyi viumbe wa Allah. Wallahu wasi'un alim, Allah tabaraka wa taala yeye ni mpana, haishiwi, tena ni mjuzi, ni mkunjufu sana, hana kasoro bwana, si muhitaji. Yeye anachokupa yani haishiwi, anajua nani anafaa kupewa. Kwa hivyo kubaliana mimi na haya maamuzi ambayo Allah amekuletea nyinyi. Tazameni Waislamu, Allah amewaletea kiumbe ambaye anastahili kuwa kiongozi, lakini kwa sababu tu si kabila lao hawamtaki. Sifa zote anazo, lakini kwa sababu si kabila lao hawamtaki. Hii Qur'ani ni mwongozo kwangu na kwako. Anayetaka heshima, anayetaka radhi za Mola, anayetaka pepo ya Allah, basi aifuate Qur'ani. Akishindwa basi ni hasara kubwa. Akaendelea kuambia miongoni mwa vitu ambavyo huyu anavyo vyenye maslaha na nyinyi, waqala lahum nabiyuhum, akasema kuambia hao Bani Israila mtume wao huyo, inna ayata mulkihi, jamani, dalili na alama kwamba huyu ni mfalme na atakuongozeni na mtafanikiwa, an yatiyakum tabut fihi sakinatu min rabbikum, atakujieni nyinyi na tabut. Tabut ndio ile sanduku ambalo lilikuwa wakati huo kwa Nabii Musa na kwa Harun, na kielelezo hicho kweli mfalme ile kaja, sanduku hili limeletwa tena katika hali ambayo sio hilo la teremshwa limetoka wapi hajui, likiletwa na malaika na wanaliona, lakini bado walikuwa wakaidi, hawataki kuelewa somo.
Fi sakinatun min rabbikum, ndani yake kuna sakina. Ndugu zangu, sifa ya masahaba wakashinda walikuwa na kitu sakina. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata alayhim. Allah amekuwa radhi kwa wale masahaba kutobai ya utiifu, Baitu Ridwan. Allah alijua vilikuwa katika vifua vyao, alijua vyema kwenye mioyo yao kuna nini, kwamba ni wa kweli, akawateremshia sakina, utulivu. Wa athabahum fathan qariba, na hakuwapa ushindi, ni muda mfupi tu akapa ushindi. Sakina. Kwa hiyo sanduku hilo lina sakina, yani utulivu, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Kwa hiyo nyinyi, moja katika sifa za kiongozi wanakuja na vitu hivi, mtakuwa na uthubutu, hamtotetereka, mtakuwa na subira na ujasiri wa ajabu, mtashinda. Wabaqiyatu mimma taraka alu Musa wa alu Harun, na kuna masalia mabakia ambayo yameacha Musa, watu wa Musa na familia ya Musa na Harun imomo. Sasa aswa Musa ilikuwa umo, si kofia, kanzu, wanasema vitu kama hivyo. Lakini kuna vitu ambavyo Musa na walikuwa navyo vimo ndani ya sanduku hilo. Tahmilu almalaika, tena sanduku hilo linaletwa likibebwa na malaika. Inna fi dhalika la ayatan lakum in kuntum mu'minina, katika hayo kuna dalili tosha kwamba nyinyi mnaye Mola mtukufu. Stick kuwa ni kwenye imara, kwenye makini. Ikiwa kweli nyinyi waumini, basi tayari mmeshapata dalili na alama kwamba nyinyi mnaye Allah tabaraka wa taala. Hao ndio wana Israeli. Pamoja na yote hayo, bado walikuwa wazito katika kulikubali hili, lakini waliokubali mambo yaliendelea. Sasa mfalme amekuja, amepanga jeshi lake, kwa hiyo wanaondoka sasa kwa ajili ya mapambano sasa. Falamma fasala Talut bil junudi, sasa Talut yule mfalme ambaye wameletewa alipoondoka na jeshi lake anakwenda kwenye mapambano ya Waamalika katika maeneo hayo ya Filistini. Qala, akasema huyu mfalme Talut, inna Allah mubtalikum bin nahari, Allah anakupeni mtihani kwa mto. Tunakoelekea huko kuna mto, tutauvuka kwenda ng'ambo ya pili. Kwa hiyo wakati tunauvuka mto huo, kuna mambo tutawekewa sharti kwenye mto huo. Hatutakiwi kunywa maji, tusinywe maji katika mto huo. Kama hakuna budi, ndio dhurra, mtu kalazo kasongwa, hana budi, basi kiduchu anywe, lakini si kwa kufakamia maji, asifanye hivyo. Huo ndio mtihani ambao tumepewa sisi na Mola wetu. Inna Allaha mubtalikum min nahari faman shariba minhu falaysa minni, atakayekunywa huyo si katika mimi. Waman lam yat'amuhu, na yule ambaye atakayeshindwa kunywa, fa innahu minni, huyo akatoka katika mimi. Illa man ightarafa ghurfatan biyadi, ila yule ambaye atakayechukua kwenye gao la kiganja chake cha mkono kiduchu akachukua tena ghurfatan, mara moja tu akapika mdomoni angalau kuzima hiyo haja yake tu basi, ghurfatan biyadi. Fasharibu minhu illa qalilan minhum, wengi wakanywa hasa maji yale, ila wachache katika hao. Fasharibu minhu illa qalilan minhum, wakanywa katika mto huo ila wachache sana, ambao ndio walifanikiwa kwenye mtihani huu. Falamma jawazahu huwa alladhina amanu ma'ahu, sasa alipovuka ule mto na wale walioamini waliokuwa kweli ambao hawakufeli, qalu, sasa wakasema, la taqata lana alyawma bijaluta wa junudi. La, hawa Amalika walikuwa na kiongozi wao na kiongozi ambaye ni Jalut. La, leo sisi hatuna nguvu tena ya kupambana na Jalut na jeshi lake, hatuna nguvu tena. Alivyoona ile kundi la watu na namna Jalut alivyokuwa na silaha na watu wake, la, wakasema leo hatuna ujasiri na uthubutu wa kupambana na Jalut na jeshi lake. Waislamu, tunajifunza nini?
Si maudhui yetu, lakini tunapita tunadondoa kitu gani? Kiongozi yeyote ambaye anasimamia watu, kwanza inampasa kiongozi huyo awe ni mtu mwenye kusubiri na aijue jamii yake. Huwezi kusubiri kama jamii yako huijui. Kazi ya dawa ya leo, wengi hatuijui jamii yetu, tunafanya kwa wanavyojua. Jamii yako unaijua? Kama unajua unataka uende vipi uweze kufanikiwa. Kwa hiyo mtu akijua basi anaripuka kwa sababu anajua. La, jamii yako unaijua. Kwa hiyo tafuta njia mwafaka vipi uende nayo. Huyu Talut ameshaona watu wake. Kwa hiyo amekuja na mtihani mwepesi wa kutaka kuwajua watu wake, nani ndio nani sio, wakoje, usamilivu wao wakoje, amewajua. Mtihani uliotokezea amepembua na kujua. Ma kana Allahu liyadhara almu'mina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Kwa hiyo hawa wanakwenda wamekuja na maneno sasa, hatuwawezi wale, huku washafeli, watafanikiwa mbele ya safari vigumu. Qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu Allahi, wakasema wale ambao wanayaqini. Kalima dhanna kwenye Qur'ani huwa ina maana mbili, moja kinyume chake na mwingine ndio hiyo. Dhanna kwa lugha ina maana ya kudhania, kinyume cha yaqini, lakini dhanna ina maana ya yaqini, yani vice versa, inakuja kwa maana hiyo. Sio kila kwenye dhanna ina maana ya kudhania. Kuna dhana kwa maana ya yaqini na kuna dhana kwa maana ya kudhania kweli. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathira min adh-dhanni inna ba'dha dhanni ithm. Dhanna hiyo kwa maana ya kudhania, kutoka na yaqini. Lakini kauli hii hapa ya Allah ya hawa, qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu Allah, wakasema wale ambao wana yaqini ya kwamba watakutana na Mola wao, na hawa ndio waliopasi kwa 100% kwenye yale maji. Hawakuweza kunywa yale maji, waliokunywa kunywa, waliofakamia mtihani. Hawa ndio waliosema maneno yafuatayo: kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira biidhnillahi, kwani ni vikundi vingapi vichache viliweza kushinda vikundi vingi? Yani watu wengi, watu wachache wakashinda watu wengi. Mara ngapi? Hatusomi historia. Mwanadamu anapoishi duniani haijui historia yake. Wewe Muislamu hujielewi historia yako tangu huko mpaka kuwepo wewe hivi sasa, ni sawa na mtumwa. Utakuwa ni mtumwa tu wewe, utaendeshwa tu. Anayejua vizuri historia yake si rahisi kuendeshwa bwana, atakuwa makini sana. Lakini wengi hatujielewi maskini ya Mungu. Kwa hiyo tumekuwa watumwa, tunasukumwa, tunaendeshwa, tunabiringishwa, yani mashaka makubwa ndani ya wenyewe Waislamu na nje ya soko Waislamu, tunaendeshwa tu, hatujui vyema historia yetu. Kwa hiyo hao wakasema maneno hayo wenye yakini ya Mola wao, kwani vikundi vingapi vichache vimewashinda wengi, ambao vikundi vya watu wengi mara ngapi? Tena kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo sisi tunaye Allah, tunamtegemea Allah na tupo hapa kwa ajili ya Allah, tofauti na wale. Kwa nini sisi tushindwe? Kama nyinyi mnaumia na wao wanaumia, nyinyi waumini mnataraji kwa Allah ambao hawataraji. Hofu yenu ni nini? Akamalizia kusema wallahu ma'a sabirina, ma'iyatullah ma'a man, pamoja na wenye kusubiri. Msaada, nusra, utetezi, nguvu ya Allah iko pamoja na wenye kusubiri. Allahu waliyul ladhina amanu, Allah ndio mtetezi, mlinzi, muhifadhi, anawapa nguvu walioamini. Huyo ni Allah bwana. Hofu yenu ni nini? Ramadhani hii Waislamu, wallahi inatulea sisi Waislamu tufikie kiwango kikubwa cha kupata maiyatullah, yakini tuipate kweli kweli, tuwe na kiwango kikubwa cha utiifu kwa Mola wetu mtukufu Allah jalla waala. Twapeana visa hivi ambavyo ni waqi ya malmusa ndani ya Qur'ani, ndio uhalisia wa maisha ya Muislamu anatakiwa aweje katika dunia tuliyokuwa nayo, na aijue jamii yake ikoje. Haya mambo yapo. Wallahu ma'a sabirina, Allah yuko pamoja na wenye kusubiri.
Hao wenye msimamo thabiti, na huyu mtume Talut ashawajua watu wake, kwa wamekuja, wao wamekuja kuvunja moyo, hawa wamekuja watu kwa kuimarisha zaidi kwenye moyo wao. Kwa msajinje mmefeli hivyo sivyo. Sasa walamma barazu li Jaluta wa junudihi qalu rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna lilqaumil kafirin. Walamma barazu li Jaluta wa junudihi. Sasa hawa kundi la Talut na wenzi wao walipotoka rasmi kupambana na hawa Jalut na jeshi lake, qalu, wakasema rabbana afrigh alaina sabran, e Mola, tunakuomba sisi utuminie subira, tunakuomba utuminie subira. Waislamu, subira. Hey. Kama una yakini subira hutokuwa nayo. Waja'alna minhum a'imma yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinuna, tukawafanya hao miongoni mwao Bani Israili, miongoni mwao tukafanya kuwa ni viongozi wanaongoza kwa amri yetu, lakini lamma sabaru, waliposubiri, wakanu biayatina yuqinuna, walikuwa na yakini na aya zetu. Yakini iliwapa nguvu ya kusubiri. Kwa hiyo hao wana yakini ya Mola wao, lakini Mungu ndo akuomba, ile ni asbabu akuimarisha kwenye yakini yako uweze kustahimili. Ukiwa na yakini utakuwa na nguvu ya kusubiri lolote liwalo. Yakini unayo ya Mola wako, Mungu yupo, nitashinda. Kinyume chake pepo ipo, yakini unayo, utaweza kusubiri. Masahaba walikuwa na yakini hiyo wakaweza kusubiri bwana katika mazingira magumu sana. Mimi na wewe tunashindwa kwa sababu hatuna yakini. Ramadhani tusaidie kusogea huko Uislamu. Yakini itakupa uwezo wa kusubiri. Kuacha kula na kunywa katika mazingira ambayo ni vyakula ni halali vyako ukaviacha masiku kadhaa katika mwezi wa siku 30, ujasiri ulioje unapata wewe, uthubutu wa kuwa na yakini na usamilivu wa hali ya juu. Hayo ndio maisha ya Muislamu. Afrigh alaina sabran, tuminie kweli kweli. Wathabbit aqdamana, tuimarishe nyayo zetu, tupe uimara. Wansurna lilqaumil kafirina, na utunusuru miongoni mwa makafiri, tunusuru. Sasa vita ikaanza. Kabla ya kuanza vita, na hata utamaduni wa Arabu walikuwa nao, kuna kitu kinaitwa mubaraza. Mubaraza unafanyika kabla ya vita kuanza. Kunatoka ima mtu mmoja huku na mmoja huku, hawa washindane, wapigane hawa kwanza, tuone mmoja anaweza akapigwa au ikawa sawa sawa. Sasa upande wa huyu mfalme Talut, kwa mtume huyu alikuwa naye Samuel, kwa kuna mtu ndani yake kipindi hicho ni mdogo sana, anaitwa Daudi. Huyu Daudi alikuwa ndo yumo humo katika hao, mtoto mduchu tena mwembamba, yupo kwenye hilo kundi na yeye ameungana na msafara huo kwenda kupambana na huyu mfalme Jalut. Palipotakia mubaraza, nani atoke akapambana na yule bwana? Wah! Daudi akajitokeza. Wakati huo si mtume, si mfalme, yeye ni mtu wa kawaida tu. Kajitokeza yule bwana kule alipoona kile akasema, kitoto hichi nikapiga nacho mimi. Akajiamini 100% kwamba yule hana lolote, nitamaliza haraka sana. Huyu Daudi, vitabu vilivyotangulia wanamripoti sana kwa majina ambayo sio hili, unaweza kulisikia. Akaitwa pengine Goliath, wengine anaita Julait, wengine anamuita, wana majina mengi wanamuita, lakini Daudi ndio huyu hapo. Yeye akatoka, subhanallah, hakuwa na mashine shotgun kama tulivyo leo sisi. Amechukua, subhanallah, tunaita teo. Teo ni mithili ya panda, lakini si panda kwa sababu haina kipago kile, ni kamba mbili, chini kumewekwa kama kitako, anaweka jiwe pale. Kachukua ile, halafu ile ndio kaizungusha ile bwana Daudi.
Akairembea kwa yule bwana, ikampata sehemu ndio, na yule bwana akaanguka, ikawa ndio sababu ya kifo. Daudi huyu tunayemzungumzia. Hapo ndipo jambo lake likaanza kuwa kubwa katika jamii, na Allah tabaraka wa taala akampa nafasi na cheo kikubwa hapo. Allah anatueleza kwenye Qurani, fahazamuhum biidhnillahi, hawa akina Talut wakawashinda kina Jaluti kwa idhini ya Allah. Wakawashinda kwa idhini ya nani? Kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Wakatala Daudu Jaluta, Daudi huyu naye ambaye tunamzungumza ndiye aliyemuua Jaluti, ambaye alikuwa ni kitoto kidogo sana ukimwangalia kwa eji, lakini hata umbile lake. Huyu bwana alivyomuona huyu, na yeye akijiona mkubwa na ana uwezo mkubwa, kaona hamna kitu. Daudi kaitia hiyo kwenye teo yake, akaizungusha, akairusha, akampiga yule bwana akafa. Wa atahu Allahu almulka walhikma. Hapo ndipo sasa Nabii Daudi akavaa vyeo vyote viwili. Hapo awali ilikuwa hao Bani Israeli wamejigawa, Lawi wanatoka mitume, Yahodha wanatoka wafalme. Lakini sasa huyu Daudi akachukua vyeo vyote viwili, kachukua utume na akachukua ufalme, kapewa hapo ufalme. Mimi nataka kitu kimoja tukifahamu, nakifu madhi aya, tusisome aya ikiwa kama ni stori za Bunwasi Islam. Wallahi, kama unaisoma Qur'ani ukaifahamu kwa maana kuifahamu, we ni mtu mwingine sana. Miongoni mwa mbinu ambazo zimetumika na makafiri duniani na hapa Zanzibar, wallahi Zanzibar uliambiwa Zanzibar ni njema, atakaye aje. Wazee wetu hapo nyuma hafanyi kazi ila dini yake anaijua, Qur'ani anaifahamu, si kuifahamu kuiona akaisoma kwa matini, anaifahamu kilichoandikwa ndani kitu gani. Kiarabu ilikuwa ndo lugha yao wao, hatembei ila ana kitu kwenye mfuko akitoa, manake ana ayati anazisoma, anajua kitu gani. Akipewa mtu wizara, kama wewe ni waziri wa elimu, dini anaijua vizuri sana, Mungu anamjua vizuri sana, anapewa nafasi hizo. Hali ilikuwa ni nzuri, mazingira mazuri. Ndio maana husda imekuwa ni kubwa sana visiwani, kwa sababu ilikuwa neema ya Uislamu ni kubwa sana. Watu wake ni wazuri kwa sababu wamewiva kwenye imani, wanamjua Mola kweli kweli. Hii papasi limefanywa leo, kizazi kipya, kila anayekuwa leo, wallahi ukimwambia njoo chuoni ni tabu. Anayekwenda chuoni ngazi na paa, hajui chochote. Kiarabu kusoma mtu hasomi. Ukimwambia njoo soma Kiarabu hata bure, watu hawasomi, hakina maslahi, hakina faida. Hii ni mbinu imetengenezwa ikatengenezeka, imepangwa ikapangika. Watu wote Kiarabu kusoma tabu hawezi, hawana haja nacho kwa sababu hakina maslahi. Anathubutu mtu kusema kwani kuna watalii wa Kiarabu hapo, akija hapa anapata fedha, mimi wapo? Kwa hakuna haja. Kumbe maskini ya Mungu wazako wametengeneza mazingira hayo. Wewe Qur'ani ukisoma ni darasa ufahamu kitu, unaitazama tu. Lakini laiti Muislamu kwa asilimia pengine 50 na wanasoma Qur'ani, wanajua kilichoko ndani yake, la lazima atakuwa juu tu. Tumeachiwa sisi hii, tumeachiwa sisi hii. Ndio maana anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, majtamaa qaumun fi baiti min buyuti la yatluna kitab Allah, hawajakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah kama hivi ilivyo, wanasoma kitabu cha Allah, alafu sio kusoma tu, watarasuna fi bainahum, wanasomeshana wao kwa wao, wanakisoma mtu mwenyewe anakisoma, lakini wanasomeshana kukielewa. Illa nazalat alaihim sakina, watateremshiwa utulivu. Wahafatuhumul malaika, watazungukwa na malaika. Waghashiyatuhum rahma, watafunikwa na rahma. Wa dhakarahumullahu fi man indahu, Allah atawataja hawa kwenye jilsa hii mbele ya jilsa tukufu huko katika kikao kikubwa na malaika huko. Jamani, ona waja wangu fulani na fulani wako hivi na hivi, unatajwa huko. Fahari iliyoje hiyo! Leo tu rais akutaja wewe huko, kwani anakuja vizuri hivi akakusifu huko, ukasikia habari zake itakuwaje?
Akutaje Allah tabaraka wa taala katika malai ala, unakuwaje? Tumuomba Allah tabaraka wa taala tupe utulivu kweli katika jilsa hii, na yote ambayo mtoka tuyapate sisi inshallah. Kwa hiyo wenzetu walielewa Qur'ani, maswahaba wakaishi kwa Qur'ani, wakawa na yakini kubwa, wakawa na uwezo wa kusubiri. Haikupelekea wao kuyumbishwa na dunia na makafiri walio duniani wakaiacha dini ya Mungu. Haikutokezea hivyo, walikuwa madhubuti sana. Yalitokezea kama wanadamu kwa muda mchache na kukaa sawa. Sababu kubwa ni hii Qur'ani. Lakini leo tumeona sisi kwamba ili tuwaweze hawa Waislamu ni kuwatoa kwenda kuifahamu Qur'ani. Basi wabakie tuna jina la Uislamu wao, waache wasali, lakini hamna kitu. Kwa Uislamu tunaona umuhimu wa mimi na wewe kujijua vizuri sisi ni nani, tunatakiwa tuweje, vipi tunamjua Mola wetu, vipi tunaitambua Qur'ani, vipi wenzetu walifanikiwa. Haya ndio maisha ambayo ukiyajua wewe sasa unajua vipi uende katika maisha tuliokuwa nayo sisi. Mimi na wewe hapa duniani ni sawa na kufuli na ufunguo wake. Ukienda kwenye kufuli, bila shaka ukiitia funguo ile, halafu ukafungua kufuli kafunguka, na kuuliza swala moja, ile kufuli kafungua nani? Ni funguo au umefungua wewe? Ukisema funguo, basi weke funguo yake, itafungua, haiwezi kufungua. Kama ni wewe basi tumie funguo, nenda kafungua, utafungua, haiwezi kufungua. Kwa hiyo jamani, sisi ni sababu tu. Kama ilivyokuwa wewe ni sababu ya ufunguo kufungua, wewe ni sababu, kwa sababu ndio umezungusha ule ufunguo. Kama wenyewe hawezi kuzunguka, basi mimi na wewe tutakapokuwa kweli tuna sababu. Ufunguo unasema ile meno una sababu na unaingia pale. Kama wewe ukiwa tayari, basi ushindi wako wewe ni sababu. Allah ndiye analeta ushindi kwako. Ndio maana katika vita vya Badri Uislamu alipowashinda makafiri katika mwezi wa Ramadhani kama huu kwa kishindo 70 kufa 70 kutekwa, anasema wama ramaita idh ramaita walakin Allah harama, ukurembea uliporembea Allah ndiye aliyerembea. Daudi karembea, lakini si yeye, lakini sababu ni yakini na ukweli wake na uthubutu wa kumjua Mola wake. Alifanya mambo yale kwa kumtegemea Allah, si kwa sababu ya elimu aliyokuwa nayo. Leo sisi tunaamini kwamba kwa sababu na maarifa makubwa basi watu watafahamu tu, wataongoka tu. Hawaongoki watu kwa sababu una maarifa makubwa, kwa sababu una elimu kubwa au unajua kusema. Hakuna ikhlas, tawadhu yako wewe. Unafanya kwa ajili ya nani? Unafanya ili watu wakuone wewe unajua, una elimu, unafahamu, au unafanya kwa ajili ya watu wafuate kuongoka? Sasa hili ndio tatizo. Daudi alifanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, akamwezesha mtu aliyekuwa duni kiumri, kimwili, lakini ukweli kwenye moyo wake ndio ulileta uthubutu, akafanya vitu vikubwa na akafanikiwa. Watu wakamwona mtu muhimu sana. Allah tabaraka wa taala akampa cheo zaidi. Subiri Allah akupe cheo, usijipe cheo wewe. Usijiinue, subiri Allah akuinue. Wa atahu Allahu almulka wal hikma, Allah akampa ufalme na utume. Wa allamahu mimma yasha, Allah akampa elimu kubwa ya mengi ambayo Allah ameyataka. Naam, nguvu ya Nabii Daudi alifundisha sanata labus, anatengeneza nguo kwa vyuma. Tena subhanallah, Allah alimrahisishia chuma. Yeye alikuwa chuma kile anakifinyanga kwa mkono wake, si kama leo watu kwa mashine wanakoka mioto. Yeye kwa mkono wake chuma anakifinyanga anavyotaka yeye, anatengeneza kitu kwa design anataka yeye kwa mkono wake. Wa alanna lahu alhadid, tulimrahisishia Nabii Daudi, tukamlainishia chuma, kikawa yeye chuma kishika kinalainika kwake mwenyewe, anafanya anavyotaka yeye. Dhal aid wadhkuru abdana Dauda dhal aid innahu awwab, alikuwa na nguvu kweli kweli. Allah alimpa sifa hiyo. Walaula dafu llahi nnasa ba'dahum bi ba'din, na kama si Allah tabaraka wa taala kutoa nguvu kwa watu wengine dhidi ya watu wengine, kama hapa tunapoona Amalika wao walikuwa wao kipindi hicho ndio watawala, wanafanya ufisadi katika ardhi, lakini waovu.
Allah katia nguvu kwa huyu Talut na wenzake, wakaweza kuwashinda hawa Amalika, wakazuia ule ufisadi usiendelee. Basi kama Allah sikutoa nguvu kwa baadhi ya watu, kwa nguvu wakawashinda wengine, la fasadati al-ardu, ardhi ingefisidika, ingeharibika. Laiti kama dunia ingebakia na waovu tu, wema asiwepo kuwashinda waovu, dunia ingeharibika. Walakinna Allaha dhu fadlin ala alalamina, Allah ni mwenye fadhila nyingi sana kwa ulimwengu. Ameyafanya haya kwa hekima kubwa. Tilka ayatullahi natluha alayka bilhaqi, hizo ni aya za Qur'ani tukusomea wewe Muhammad kwa haki. Wa innaka laminal mursalina, na wewe Muhammad, haya mambo haya yalikuwa huko nyuma wewe huyajui, lakini sisi tunakueleza wajue hao Bani Israeli wanaokupinga Mayahudi hao kwamba wewe ni mtume wa Allah kweli, wakufuate. Ndugu zangu katika imani, tumeona kwa kuanzia Nabii Daudi na chimbuko lake na vipi alifikia cheo cha ufalme na utume. Hapo itoshe. Sasa sehemu inayofuata tutaendelea na Nabii Daudi kuonesha baadhi ya khasaisi zake ambazo alizokuwa nazo, ambazo Allah alimpa kupitia hadithi na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naomba tuwe pamoja katika darasa hii tukufu katika siku ijayo kama ya leo. Allah tuwafikishe kufika siku ya biidhnillah tabaraka wa taala. Leo tufike hapo. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.